Leo nimewaletea kitu kizuri. Ni pale ambapo baadhi ya wanawake wanashindwa kunyonya uume. Okay, somo letu la leo linasema hivi, jinsi ya kunyonya uume. Jamani, hakuna kitu kizuri na kitamu kama kunyonya uume wa mwanaume. Lakini pia wanaume wengi sana wanapenda kunyonywa uume jamani. Ila cha msingi usisahau kuusafisha uume wa mmeo au wa mpenzi wako ili kuepuka kuondoka na bakteria kipindi cha kumnyonya. Sasa basi, twende tukaangalie hatua za kufata kipindi cha kunyonya uume ili nyote wawili muweze kupata raha na utamu zaidi na zaidi. Hatua ya kwanza, anza kwa kubusubusu na kulambalamba sehemu ya ndani ya mapaja karibia na uume. Kisha mkono wako mmoja ufanye kazi ya kupapasa sehemu ya kiuno karibia na uume. Lakini pia kumbuka, kipindi unafuata hatua hizi, hakikisha mmeo au mpenzi wako umemweka katika staili ya kifo cha mende ili wewe uwe huru na kitu unachokifanya na mme wako au mpenzi wako aweze kupata raha zaidi. Hatua ya pili, baada ya ile hatua ya kwanza ya kubusubusu na kumpapasa sehemu ya kiuno karibia na uume kupita, lazima uume wa mpenzi wako au wa mmeo utasimama, na baada ya kusimama utaanza kucheza cheza. Sasa basi, ili usikutoe katika system ambayo upo, ushikilie ule uume kwa kutumia mkono mwingine. Kwa hiyo huo mkono utakuwa unauchezesha kwa kuupeleka juu chini juu chini, lakini mkono mwingine utakuwa unapapasa sehemu ya kiuno karibia na uume ili kuendelea kumpa raha na utamu zaidi mmeo na mpenzi wako, na wewe pia ukapata raha na utamu zaidi na zaidi kwa kile kitendo unachokuwa unamfanyia au unampa mmeo au mpenzi wako. Hatua ya tatu sasa, baada ya ule mkono mmoja ukiwa unaendelea kucheza na uume kwa kupeleka juu chini juu chini, taratibu hamisha mdomo wako kuelekea sehemu ya mapumbu ama sehemu ya makende, na taratibu pia anza kuyaramba yale mapumbu ya mpenzi wako au ya mume wako. Lakini pia ukiweza unaweza kuyadumbukiza yote mdomoni, ila tu hakikisha usimuumize mmeo au mpenzi wako ili usiweze kumuondoa katika mchezo wa utamu na raha zaidi na ukampa maumivu. Kwa hiyo utaanza kuyaramba mapumbu au makende kwa kutumia lips au mdomo wako. Kwa utacheza na yale mapumbu, utaramba sehemu ya mfereji wa ule mapumbu, ukiwezekana utashuka mpaka chini kabisa ili kuendelea kumpa raha na utamu mmeo au mpenzi wako, huku mkiendelea kuenjoy na kile kitendo kinachokuwa kinaendelea kati yenu wawili. Hatua ya nne sasa, inatakiwa utoke katika ile sehemu ya mapumbu ambayo ulikuwa unailamba na kuinyonya, uhamie sasa kwenye mashine yenyewe, yani kwenye uboo. Kwa hiyo taratibu utasogea katika uboo huku ukiendelea kulambalamba. Lakini pia uume huwa unakuwa na sehemu tatu, sehemu ya kichwa, kiwiliwili pamoja na shina. Kwa hiyo inategemea na wewe mwanamke mwenyewe unapendelea kulamba ama kuanza kulamba sehemu ipi ya uume wa mmeo. Je, ni kwenye shina, kiwiliwili ama kichwani? Kwa hiyo ni sehemu yote ambayo wewe unapendelea kuanza kulamba, utaanza kulambalamba. Kwa hiyo hii ndio hatua ya nne, utaanza kulamba sehemu ya mashine au sehemu ya uboo wenyewe. Kwa hiyo inategemea na wewe utaanza kulamba kichwani, utaanza kulamba kwenye shina, ni wewe mwenyewe jinsi unavyopenda kumchezea mmeo kwa staili ambayo unaona inamfaa zaidi na zaidi, ili wote wawili muweze kupata raha na utamu. Hatua ya tano, sasa hapa inatakiwa uanze kushuka, ushushe mkono wako na kisha ushike sehemu ya shina, yaani tunaita base, sehemu ya shina ya uume. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, kushika sehemu ya shina ya uume inakuhakikishia au inakusaidia wewe mwanamke kujua kiasi gani cha uume unaweza kumudu ndani ya mdomo wako, hasa kama unataka kupeleka mpaka kwenye koromeo. Lakini pia kipindi ambacho unapeleka uume mpaka kwenye koromeo, hakikisha usijichefue ama usijitapishe ili tu usiweze kuondoka katika mchezo ambao upo, ambao wenye utamu na wenye raha na ladha zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha usijitapishi. Hatua ya sita. Sasa hapa shughuli ndipo inakuwa inaanza na ndo inakuwa tamu na zaidi na zaidi. Maana hapa ndo unaanza kunyonya ule uume wenyewe kwa kutumia lips zako ama kwa kutumia ulimi. Usitumie meno, maana unaweza ukamuumiza mmeo au mpenzi wako. Kwa hiyo meno yanatakiwa yawe ndani ya lips. Kwa hiyo utakuwa unacheza na lips pamoja na ulimi tu kwa kuunyonya uume wa mmeo, na hakika kabisa wote wawili mtapata raha na utamu. Kwa hiyo utakuwa unanyonya uume wa mmeo kwa kuingiza ndani nje ndani nje, au tunasema juu chini juu chini, huku mkono mwingine ukiwa unachezea mapumbu na kucheza na kupapasa sehemu zingine za mwili wa mmeo au mpenzi wako, ambao unajua hizi sehemu zipo sensitive, yaani zina hisia kali zaidi kipindi ambacho unakuwa unampapasa au unamgusagusa mmeo ama mpenzi wako. Lakini pia kitu cha umuhimu zaidi na zaidi, kama hupendi kunyonya uume, usifanye hivyo na usisubutu kuunyonya, kwa maana unaweza ukaleta madhara, kwa sababu kile kitendo utakachokuwa unakifanya utakuwa kama vile umelazimishwa. Kwa hiyo utakuwa unafanya kinyume ama tofauti na jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo unaweza ukamletea madhara mmeo ama mpenzi wako. Kwa hiyo ushauri wangu, kama hupendi kunyonya uume wa mpenzi wako ama wa mmeo, please hacha, usifanye hivyo na usimnyonye, kwa sababu unaweza ukamtafutia madhara mengine, kwa sababu utakifanya hicho kitendo tofauti na vile inavyotakiwa kufanya. Okay, sasa basi napenda kuwashukuru sana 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 na asanteni sana, na karibuni tena katika channel yetu pendwa ya Bright View. Tunawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wengine waweze kujifunza jinsi gani ya kunyonya uume wa mwanaume ili waweze kuenjoy na kujua zaidi na zaidi. Karibuni tena katika chaneli yetu pendwa ili kuweza kupata masomo mengine mazuri na zaidi na zaidi. Na katika kipindi kijacho tutaenda kujua jinsi au tuseme staili ya kunyonya uume. Staili gani utamweka mmeo au mpenzi wako ili kuweza kumnyonya uume wake vizuri akaenjoy na we pia ukaenjoy kwa kile kitendo mlichokuwa mnakifanya kwa wakati huo. Asanteni sana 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 na karibuni tena. Ni mimi Dr. Eris wa Bright View. Asanteni sana sana.